Kwitsanga. Mukamba kwa Yesu yapanga. Mukamba kubula likhutsa, mukamba kubula shibera. Mukamba kwanje kwitsanga, mukamba kwanje kwitsanga, mukamba kwanje kwitsanga, kwitsanga lwa Yesu yapanga. Mukamba kwanje kwitsanga, mukamba kwanje kwitsanga, mukamba kwanje kwitsanga, kwitsanga lwa Yesu yapanga. Mukamba kwanje kwitsanga, mukamba kwanje, mukamba kwanje kwitsanga, kwitsanga lwa Yesu yapanga. Haleluya. Mukamba kwanje kwitsanga, kubula buchayi kwanje kwitsanga, aneivi. Mukamba kwanje kwitsanga, toto kwitsanga lwa Yesu yapanga. Uranja yata urambenza lumoni ba mwiru mbula shindu rero. Mukamba mwami alamanya mushibala khuli abacheni sha mundu yapanjirwa keke litukhu lyolyo ni lyolyo. Mukamba kwanje kwalitsa. Haleluya. Mukamba kwanje uramonya tawe, uranjaya tawe. Mukamba kwanje kwitsanga, toto kwitsanga lwa Yesu yapanga. Buyanzi bwanje, buhonia bwanje buli khunjira bwitsanga lwa Yesu mwene yarobola. Mulakhalole bene, mulakhalole likhutsa libaho ta, shibera shibaho ta, matinyu kosi kalarulaho. Buyanzi bwa Yesu bwalitsa aneibi. Mukamba kwanje kwitsanga, mukamba kwanje kwitsanga, mukamba kwanje kwitsanga, toto kwitsanga lwa Yesu yapanga. Mukamba kwanje kwitsanga, mukamba kwanje kwitsanga, toto mukamba kwanje kwitsanga, kwitsanga lwa Yesu yapanga. Ibubirira mumatinyu ukhakhutsa mwoyo tawe, subira mumwami Nyasaye yalakhukurira matinyu yako. Maparo ke shikalimanya kumwana wumundu tawe, akhuparira maparo malayi khubulamu bwobwo. Khubirira mununu mukamba mwami yalakakashisa. Mukamba kukwo Yesu yapanga, mukamba kukwo Yesu yapanga, ukhaenda mwoyo Yesu yapanga, subire mu Yesu Yesu yapanga, sinjira tsingulu Yesu yapanga, ulindilire Yesu Yesu yapanga, mukamba kukwo Yesu yapanga, mukamba kweru Yesu yapanga, kubula bulwale Yesu yapanga, kubula buchayi Yesu yapanga, kubula likhutsa Yesu yapanga, kubula malika Yesu yapanga, kubula butinyu Yesu yapanga, mukamba kwa Yesu Yesu yapanga, ni Yesu yapanga Yesu yapanga, mukamba kweru Yesu yapanga, mukamba kweru Yesu yapanga, mukamba kwa mirembe Yesu yapanga, kubula buchayi Yesu yapanga, kubula shibera Yesu yapanga, kubula likhutsa Yesu yapanga, kubula shibera Yesu yapanga.
Wow. Mama Betty, the song sounds Marama, is it Isukha or ni Marama, Isukha, Tiriki, Bukusu or It is Isukha.
Isukha. My husband's tribe.
Jairus huyu anapenda sana Jairus. Jamani, Jairus kidogo ulibonyeza wapi? Twende kazi. Mume wako ni Mwisukha.
Ndio.
So uliimba huo wimbo kwa lugha ya Kiisukha.
Ndivyo.
Mukamba kwanje kwitsanga.
Yes.
Ni ulikuwa unaugua nini wakati huo?
Sugar was very down with the malaria. Sukari ilikuwa imesonga chini, sio juu, chini. It was below 3.
Naelewa.
Yes.
And so the Lord ministered to you that you're going home. Tomorrow you'll be going home.
Yeah.
And indeed that tomorrow you went home.
Yes.
What are the things you would say, ni maswala yepi ambayo unaweza kusema kwamba hivi uliingiaje katika uimbaji wewe? Ulijitambuaje kwamba wewe unaweza kuimba?
Okay, uimbaji nilianza nikiwa Sunday school. Nikakuja paka youth nikiwa naimba. Najua nilikuwa naimba kanisani, sio kule nje. Kuoleka nikawa naimba kwaya ya Church of God. Tunaenda competition kule Kima. Na nikirudi kanisani nikawa pia naimba kwenye kwaya. Nikajikuta niko mwimbaji. Kila Jumapili kuna song leader naimba. Ikafika mahali kabla mchungaji asimame, lazima Betty aimbe. Na muda mwingi huwa natambua ya kwamba nilikuwa naimbia bedroom. Ni Mungu anajua nilikuwa naimbia kwenye bedroom. Lakini vile Mkamba ilikuja ndio nikatoka nje. Na nimetoka 2017. Na 2018 ikawa niko studio, niko kwa nyumba, studio kwa nyumba. So uimbaji ukaanzia pale.
Hivi ulivyokuwa unaimba, aliwahi kusema mumeo kwamba ninaona hiki ndani yako, ama ilikuwa iko namna gani?
Amekuwa mwalimu, mimi nikiimba alto, yeye anaimba tena. Hiyo usiku huwa tunafanya ka devotion kidogo. Nikianza kuimba, hata naye anapenda nyimbo za Kiluhya. Unasikia tena yake inaimba. Akanifunza kuna vitu zenye sikuwa naelewa. Weka adlib, refusha maneno, usikate majina. Amekuwa mwalimu. Ndio.
Hivi umemshirikisha popote basi katika wakati wa recording, umemshirikisha popote?
No.
Oh,
Bahati mbaya anafanya kazi mbali. Nikirecord ni director tu, anajua tuna record, lakini nafasi ya kazi hana, ananyimwa ruhusa.
Tuambie kidogo wakati ulikuwa studioni, mambo ambayo ulijifunza studioni mara yako ya kwanza kabisa ukiingia studioni, ni yapi ambayo ulijifunza kwa studioni? Ilikuwa ni rahisi? Ilikuwa ni namna gani? Na taarifiwa kwamba kuna wakati mwingine ambapo watu wanakwenda studioni wasifanye chochote. Ilikuwaje? How was your experience wewe?
Kwanza nashukuru producer wangu alinivumilia. Nilidhani studio ni kuingia tu kama kanisani. Nikakuta studio kuna masharti. Lazima uimbe. Na si kuimba tu, lazima uimbe. Studio wamenilea, producer wangu amenilea mpaka tukarecord, tukatoa video na tukalaunch muziki. Studio ilikuwa hard time. I almost gave up many times.
Ulichukua kama muda gani kurekodi nyimbo? Ilikuwaje nyimbo zako ulichukua kama muda gani kurekodi?
Nilianza kurekod mwaka jana mwezi wa 5 na tumeendelea mwaka mzima. Aha. Ndio nimelaunch mwezi wa pili nikirekod.
Ukirekodi tu. Ukirekodi tu. Ehe.
Ningetoka huko naambia Mungu, I'm not going back to the studio. Lakini napigiwa simu naambiwa kuja. Studio wa kuchoka na mimi.
Wamenilea.
Tuangazie siku yako katika ile ambayo unaweza kusema kwamba kidogo hii ilikuwa inanitia msumari moto kwenye kidonda changu. Siku yako, tuangazie maisha yako tu ya kifamilia. Tuangazie kidogo siku yako ya ambayo unaweza sema kwamba hii ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni siku moja ambayo ilitia msumari moto kwenye kidonda changu. A very a bad a sort of a day that was a bit like it lacked some sort of taste, and it's like what generally as a mother and as a wife.
Kama mama, kama mke.
Kama mama. Yes. Tuanzie kama mke.
Unamaanisha siku yenye imekuwa mbaya.
Yani sijui kama utaita mbaya, ila siku ambayo unaweza hisi kwamba it's like I thought like things can't just work anymore.
Yes.
That's what I want to hear.
I have that day. I call it a bad day. Nikianza nilisema niko na watoto. Niko na watoto wadogo, twins. Hawa watoto tukiwapata tulishukuru Mungu. Na kukawa siku fulani wakawa wagonjwa. Nikatoka usiku, sikuwa na mtu kwa nyumba, mzee alikuwa kazini. Nikawacha mmoja amelala, nikapeleka mwingine hospitali saa 5 ya usiku, nikiwa kwa barabara peke yangu. Kufika mahali chokora walikuwa, nikaambia Mungu, mimi napita, bora nifike hospitali. Maajabu, wale chokora waliniuliza, "Wewe msichana unaenda wapi?" Kaambia naenda hosi. Walinisindikisha. Mtoto kuhudumiwa, kurudi nyumbani nikakuta mwenye niliwacha ni mgonjwa kuliko mwenye niko na yeye. Ikawa tena wote turudi hospitali kabla ya asubuhi. Nikawa nauliza Mungu, kweli uko? Na kufika asubuhi yake pia nami nikawa mgonjwa. Mimi drip, watoto wangu wawili drip. Huwa naita hiyo siku a very dark day. Na tukawa hospitali zaidi ya siku 5, mzee hayuko. Nikawa namwambia ni lazima uwe kazini, mimi sitaweza. Na nikakumbuka pia lazima awe kazini sababu yetu. Na ndiposa nyimbo zangu ukisikiliza zinakuza watoto. Tawala watoto wangu, linda watoto wangu. Nyimbo kama mbili zinaguza watoto, watoto, watoto. Ni watoto wadhaifu. So niliona niweke kwenye nyimbo ndio Mungu asikie hayo maombi ya kulinda hao watoto. Nilijua daktari hawezi. Daktari anatibu, lakini Mungu ndiye tabibu mkuu. Mimi nawalea, lakini Mungu ndiye mlezi mkubwa. So kwa hizo nyimbo naambia Mungu, linda hao watoto. Protect them. Reign over them.
Amen.
Yes.
Naomba kwamba tunakwenda breki kidogo hapa, ila nimetaka kupata kidogo kwa kifupi ama kwa muhtasari ama kwa kiduchu tu kuhusu habari zake mama yetu, imekuwaje katika malezi ya maswala ya nyumba yake, ndoa yake na malezi ya watoto wake. Tukirudi tutakuwa tunazungumza mengine mengi zaidi. Kumbuka ni katika kitengo cha role model ambacho tuko na mama yetu anaitwa Betty Jairus. Akasema kwamba Jairus ndio jina la Dadi. Dadi siye baba aliyemzaa ila baba wa watoto wake.
Hivyo ndivyo alivyosema, si maneno yangu, alisema hayo yeye mwenyewe. Kipenzi na barafu ya moyo wake, wacha penzi lipande na limee penye penzi. Ila tunarudi kwa na mengi zaidi, akituangazia kibao chake kingine ambacho na pia tutakuwa tunaangazia kuhusu ni jinsi gani ambavyo anashughulika na wamama kanisani kama yeye district, yeye mkubwa wa district na mambo kama hayo. Atatupa mengi zaidi katika awamu ifuatayo. Ni kitengo cha role model.